Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Takwimu rasmi zinaonyesha kuwa China iliongeza juhudi zake za kuleta mazingira ya kijani mwaka jana kwa kupanda hekta milioni 3.998 za misitu. Mwaka 2023, China ilipata maendeleo makubwa katika kukuza ulinzi jumuishi na usimamizi wa utaratibu wa milima, mito, misitu, mashamba, maziwa, nyasi na mchanga, na juhudi za upandaji miti zikizaa matunda mapya. Imefahamika kwamba nchi ilirejesha hekta milioni 4.379 za nyasi zilizoharibiwa na kuboresha hekta milioni 1.905 za ardhi ya mchanga na mawe. Mwaka 2023, mipango ya China ya kuongeza mazingira ya kijani ilipiga hatua madhubuti, ambapo jumla ya miradi mikubwa 96 ya kitaifa ya kulinda na kurejesha mifumo muhimu ya kiikolojia ilitekelezwa na miradi 25 ya majaribio ya uwekaji mazingira ya kijani ilitekelezwa. Juhudi pia zilifanywa kuendeleza ulinzi jumuishi na usimamizi wa utaratibu wa milima, mito, misitu, mashamba, maziwa, nyasi na mchanga. Mmomonyoko wa maji na udongo kwenye eneo la ziada la kilomita za mraba 63,000 ulidhibitiwa. Katika kipindi cha miongo miwili iliyopita, China imechangia robo ya ongezeko la eneo la kijani duniani. Mafanikio haya yamechangiwa hasa na juhudi za upandaji miti kupitia programu kubwa za uwekaji mazingira ya kijani zinazotekelezwa katika maeneo ya jangwa, maeneo kame ya kaskazini magharibi mwa China na katika baadhi ya maeneo ya mashariki mwa China. Kwa kuangalia mbeleni, China imeweka malengo makubwa ya kuboresha ardhi kwa mwaka huu. Mpango wa kitaifa unalenga kukamilisha uwekaji mazingira ya kijani kwa karibu hekta milioni 6.67 za ardhi, huku upandaji miti ukiwa ni hekta milioni 3.6. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.